Vijana, utajiri mmepata. Ila kuna masharti haya matatu. Sharti la kwanza, uingiliwe kinyume na maumbile.
Toba. Kuingilia kinyume na maumbile?
Sharti la pili.
Ngoja. Nakuja. Romi. Ngoja kwanza ndugu yangu. Mbona unaondoka?
Wewe unatakaje?
Mganga akasema kuna masharti matatu. Wewe umesikia masharti moja tu unataka uondoke.
Masharti matatu, lakini la kwanza tu kutolewa marinda. Wewe unataka utolewe marinda?
Mengine watakuwa marahisi.
Mimi nifanyaje?
Twende tukamsikilize hao mawili yaliyobaki. Kwani mwanangu anataka utajiri kwa staili hiyo mwanangu?
Ah, wewe. Sio kutolewa marinda, kutolewa kitu. Unafikiri masharti mengine yatakuwaje?
Twende mwanangu. Mganga akasema kuna masharti matatu. Tumesikia sharti la kwanza, bado masharti mawili.
Baridi twenzetu.
Twende tukamalizie.
Twenzetu, lakini mimi siingii ndani.
Hem, twende bwana.
Baridi twenzetu. Mimi nivae ndawa zangu.
Unaweza kuishi baada ya saba wewe. Yaani vitu vidogo tu una. Tumerudi kipindi cha pili. Wewe usije ukae huku.
Mimi namsikia hapa bwana, mimi siendi kule.
Sharti la kwanza.
Sharti la kwanza vipi si tayari? Wewe mbona unaangalia sharti la kwanza? Wewe mganga au basha?
Sharti la pili
Ehe.
ni kutoa kafara ya damu kwa mtu unayempenda.
Haya umeona. Haya si mambo ya Freemason tena haya.
Tulia mwanangu.
Mambo ya damu. Mimi nilikuwa nakataa hivi hivi.
Tulia, mbona unakuwa na roho ya kike? Mkaza.
Sharti la tatu ni kulala na maiti usiku wa manane makaburini.
Mama.
Na kufanya naye mapenzi.
Kufanya naye mapenzi? Kwa hizo maiti tunaipiga mtungo au kila mtu na yake?
Kila mtu ana wake na kila siku ubadilishe maiti. Je, kwa hiyo hapo nyie mmechagua sharti gani?
Mimi hapo ningeona sharti la
Ngoja kwanza duni. Hebu njoo tutete kidogo. Njoo kwenye kikao.
Vipi tena?
Mbona unazingua? Unakurupuka sana mwanangu. Unataka kuchagua bila kushirikishana hapa? Tujadili kwanza tunachagua chaguo gani ndio tumpe majibu.
Sasa kwani kulikuwa kuna shida gani sasa?
Wewe vipi? Bila kushirikishana wewe unachagua vipi sasa pale?
Sema hapo umeongea na umefikiria akili ya utu uzima. Wewe unataka tuchague sharti gani?
Sikia. Tuondoke nyumbani tukajadili kwanza, afu ndio tuje turudishe jibu.
Hapo umeongea.
Sasa unaenda wapi?
Nenda kumwaga.
Kumwaga ile babako wewe vipi? Tuondoke.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Baba.
Abdul, hatuna hata hela ya kula mwanangu leo.
Hapa sina hela mama, ila ngoja nikazunguke. Nitachopata nitaleta.
Yaani watoto wa siku hizi Kuna faida gani ya kukaa na mtoto wa kiume? Eh? Yaani mtoto akusaidia. Yaani ningekuwa unabadilisha na mtoto wa kike ningekuozesha wewe. Jamila mwanangu.
Abe mama.
Yaani kuwa unisaidie maana kaka yako hana msaada wowote kwangu. Maisha magumu. Usome. Sawa mwanangu.
Sawa mama.
Mama. Nivumilie mama mwenye nyumba bwana. Mimi mzigo wako nitakurekebishia wiki ya kesho. Najua huu mwezi wa tatu sasa unakaribia huo, lakini mimi nitaunganisha yote nitakupa. Mazingira magumu mamangu, nivumilie. Hiyo nchi yenyewe nadaiwa sasa mimi.
Mkatie simu bwana, watu hatuna hela.
Haya mama, kama kuongea hivyo sawa, lakini
Simu yenyewe mkopo wewe unataka uiharibu.
Vipi?
Kama
Maka lakini sio poa ni mwanangu. Session kama hizi.
Mimi najua mwanangu situation unayopitia. Sema nini? Mimi nakuja twenzetu kule tukamalizie.
Okay. Ila mimi niko na wazo. Tukachagua shati namba 3.
Shati namba 3 kivipi sasa?
Ile la kulala na maiti. Kwa sababu mimi na mshikaji wangu anafanya kazi moja. Kwa hiyo tulikuwa tunadili naye kila ikija maiti ya moto moto pale. Tunaiba, tunalala nayo usiku tunaenda kulala makaburini. Kuliko ile kwenda kufukua maiti ya kaburini ile kulala nayo na kwa sio bwana. Lakini za kweli ilikuwa za moto moto.
Mimi mwanangu kulala na maiti uongo. Mimi nilala na maiti mwanangu. Ah, uongo mwanangu. Wewe kama tunaenda kwa mganga naenda kuchagua shati hilo fresh, mimi nakusindikiza. Ila sio mimi ndo nikachagua shati hilo pamoja na wewe. Ah, huo uongo mwanangu. Mimi nilala na maiti.
Alili. Mimi nitaenda kuchagua hiyo namba 3.
Fresh mwanangu, mimi nakupa support fresh. Hata kibunda si hilo nini na nini unazingatia mwanangu.
Maji yashakuwa shingoni mwanangu. Kila siku maisha yazidi kwa magumu. Mtu wenzetu.
Maisha ndio hivi hivi tangia zama za Nyerere, wewe tuondoke.
Kodi yenyewe ndio nzidi kusoma mwanangu.
Hapana, inabidi mfanye mapenzi na maiti iliyozikwa sio chini ya siku 3.
Siku 3? Sitakuwa imeshaharibika imeoza hiyo maiti.
Vijana, hamna utajiri wa urahisi, inabidi mtoke jasho na mmwage damu. Kwa hiyo nyewe mmechagua sharti gani?
Mimi naona kama fresh.
Hebu ngoja kwanza. Hebu njoo. Mzee tukatoa.
Hebu niache.
Tuchukue deni. Tuchague shati namba 1.
Hey! Shati namba 1? Wapo tayari.
Mimi kuna mtu namjua twenzetu.
Sasa mbona unanipelekesha tu?
Twenzetu mimi kuna mtu namjua mwanangu, ndo michongo yake.
Mbona unanipeleka wapi bwana mwanangu, mimi nimechoka bwana. Mimi nimechoka angalia mpaka nguo zimeanza kufunguka funguka. Mwanangu tunatembea sana mwanangu, maskini kuja utuue unajua.
Acha gubu bwana, kaa chini tumeshafika hapo. Oya Uncle T.
Koti.
Uncle T. Uncle T.
Nani?
Mimi hapa Romi.
Kumbe.
Vipi?
Masala kuja kusumbuana, tupo kwenye starehe zetu, watu tumetulia tunakula kiyoyozi. Unakuja unasumbua sumbua nini? Njoo na appointment.
Sikiza mwanangu, mimi nimekuja na mchongo hapa. Mimi si ya kilofa kama unavyofikiria.
Ngoja. Wewe. Wewe umo ndani wewe? Toka. Mwenye nyumba nipo ndani, unakaa ndani uniibie. Na vitu vyangu kwa kuna Prada.
Usishewe huyu.
Huyu sheshe na.
Njoo tukupange sasa.
Nini?
Njoo nikupange. Kuna bomba la mchongo nimekuja nao mwanangu.
Eh?
Kuna mchongo wa pesa, njoo tuongee hapa.
Kama mchongo hapo umenipata.
Nakuja kifaa hapa. Mchongo wa hela mwanangu, njoo tuongee bwana.
Sasa msiniyeyushe.
Wewe niamini mwanangu.
Yaani umenikuta nimekaa nakula vitu vyangu, si unajua vitu vyangu ujana.
Nisikilize. Anko T, mimi nimekuja na mchongo wa pesa.
Ongea kwa sauti naye unaninongoneza au unamficha huyu?
Nimekuja na mchongo wa pesa, nimekuja na mchongo wa pesa leo. Yaani maisha yako yanaenda kubadilika kabisa. Utamiliki magari, si pesa, kila kitu.
Hey, yaani hapo sasa ndo unanikosha, umepata bosi au kitu gani?
Nisikilize. Tumetoka kwa mganga kutafuta mambo ya utajiri. Sasa yule mganga ametugia masharti matatu. Masharti hayo yote ya moto. Sharti mama, sharti la kwanza.
Ngoja. Mimi nikajua umepata danga li Nigeria huko. Mbona nina stori za waganga tena?
Sikilize. Wewe kila siku unadanga lakini upati hela, unakopa. Huu mchongo ndo wa kila kitu.
Nakopwa, umeona nakopwa.
Anko T, una maisha gani bwana?
Sina nyota ya kukopwa. Sina nyota mbaya.
Fresh, nisikilize basi, sio tunabishana. Kule sharti la kwanza unatakiwa mtu uingiliwe kinyume cha maumbile. Na mimi nikaona sasa wewe ndo mambo yako hayo. Kwa hiyo tukienda pale wewe unafanya hayo mambo, mchongo kila kitu, ni pesa kila kitu.
Ndiyo kufanya nafanya sana ila inategemea shingapi.
Yaani hela hazitabiriki ila maisha yanabadilika kabisa.
Wewe si umeambiwa ni hela za mganga?
Mwambie Duli.
Si hela za mganga umeambiwa hela shilingi.
Kwa nyumba napata. Gari, kidimbwi watanikoma.
Napata. Wacha na mabasha na hela hawa.
Small Planet kule najaza meza.
Unapata kila kitu.
Na shoga yangu Salumu akiniona wewe na naendesha ndinga mavero, oh, umpata bwana wapi? Naambia tulia.
Ndio hivyo.
Mjini connection au sio?
Acha kudanga na mashea, hawana hela hawa. Kwa hiyo tunaenda
Wewe naye mengine ya kuhusu uloyakuta hapa si anaishia hapa hapa.
Anko T umezidi baba. Kwa hiyo tunaingia.
Nani anayekataa hela? Sasa sikia kwanza. Hapa hivi tunaenda ila mnanipiga kwanza 20 kwanza.
Hiyo haina shida.
Tukirudi.
Mkirudi wapi? Tunaenda kule kabla ya hiyo hela ya kusubiria. Mimi najua tu tukienda tutasubirishwa.
Kwani wewe ushakumfelisha huyu?
Hapana.
Uhakika. Uhakika.
Tuondokeni basi.
Baridi.
Sasa ngoja kwanza kidogo hata nikanawe au nioge nitoe gundu.
Ah, katoe jana, kaoge janaba bwana.
Si umeelewa?
Ah, jasho tu hapo.
Nikatoe gundu. Yaani leo sio kinyonge.
Ah, usi bwana. Mwanangu.
Ka lift.
Oh, kalafu kweli kweli. Hamna shughuli humo. Sana cheka nini?
Kwa hiyo jamaa hata akipaka mgongo vipi yani shughuli hamna.
Hamna jambo humo. Mganga. Sisi bwana katika ile issue ya utajiri tumejitoa. Tumejitoa mimi na mwenzangu.
Hatumo kabisa, hatumo.
Kabisa. Lakini kuna mwenzetu yeye ndo ana shida na amekubali. Yuko tayari. Na yeye amechagua sharti namba 1. Huyo hapo.
Mbona anaonekana hiyo michezo kashaijua tangu kitambo. Akati sema mizimu yetu tunamtaka mtu wa kiume ambaye aliokuwa bikra.
Kwa hiyo hafai.
Hatufai kabisa. Sisi tunamtaka mtu ambaye aliokuwa bikra. Sasa huyu mbona michezo kashaijua tangu kitambo?
Kwa hiyo huyu mizimu itapolepweta.
Haifai kabisa, itapwelepweta na haitokubali.
Kwa hiyo unamchagua sharti gani?
Mbona mimi kama sielewi? Kwa hiyo hela ipo haipo?
Kuhusu swala la hela tunamaliza nyumbani.
Acha hela nyumbani hapa, si tumekuja kupata nyumba na gari, si ndio? Hiyo hela tunapata hatupati, msielewi.
Mganga amesema kwamba wewe ni konki, eti hata mizimu itapolepweta. Sasa hapa. Kwa hiyo hapa labda unamchagua sharti gani labda?
Hapo labda sharti la pili.
Nisikieni, mimi sitaki tena nini? Sitaki masharti. Cha kufanya hapa, nipeni 20,000 yangu tulokubaliana, niondoke niwache na mizimu yenu.
Na mkinichetua hata mizimu yenyewe naipa vile vile. Mimi nawapa wote na mnisumbui. Nipe 20,000 yangu niondoke.
Sisi si nyumbani.
Nyumbani tulikubaliana nyumbani.
Hatujatembea na hela hapa mwanangu.
Njoeni mnipe hela yangu msinivuruge. Yaani tena mshani, yaani unaona unakuja kunitukana mbele za watu, si ndio? Yaani nakwambiaje na wewe? Kwanza hapa hamna mganga. Umekaa kazi kudisdis watu. Ungekuona hela si ungekaa mjini huko. Umekuja kukaa porini huku utapeli. Kwanza naambia utapeli. Kama hajaagiza kuku sijui. Hamna mganga hapa. Kama unataka omba, sio unakaa unaleta masharti ya kipumbavu.
Basi twende basi.
Na mnipe hela yangu nasema.
Twende.
Mmenichosha, mmenitoa kwenye starehe zangu na nataka hela yangu, nipeni hela
Twende basi
Tulia anko T, tulia anko
yangu.
tukakupa 20 yako basi yangu vipi?
T.
Hela iko wapi?
Sio mtaani.
Tulikubaliana hivyo.
Sasa tujatembea na hela kwa mizimu, twende mtaani.
Nyie wa shamba nini magegedu kumbe, na nataka hela yangu nasema.
Ah, mganga ndo
Yaani la sivyo nyie nitawaletea tagi mchambwe nyie na mashoga zangu wanachamba. Ushawahi kuchambwa? Natakeni hela yangu msinivuruge kabisa.
wewe bahati yako mbaya, mganga anataka vitu konki. Tu miziki bwana. Huo unapunguza ya mambo basi, huo unaenda hospitali unapewa dawa. Mambo yanakuwa fresh kabisa. Ona madili kama haya yanakukosa.
Kaa kuacha kwani nataka kuacha? Nataka sana.
Ah, huko stahili sasa kama atapona.
Kwani huyu nani?
Twende basi, vipi mama simama sasa.
Huyu nani?
Huyu si mshikaji wetu tumeongoza naye toka kule rafiki yetu.
Huyu kwa kitu ananitafuta huyu. Yaani uzuri amekuta leo mizimu yangu imelala, mizimu imetulia, mizimu imeacha small planet inapiga Santiana. Angenikuta mizimu imecharuka, angenijua vizuri. Sikia, mimi naondoka, wewe kwako unapajua. Nitakuja kuchukua hela yangu.
Sikia. Pale mtaani usitokee bwana. Si unajua pale kana watu wenye heshima zao kutoka yeye jao mazingira.
Homi mkosi.
Wewe unaelewa mazingira yenyewe pale kuna mashemu watu kibao pale wenye busara zao.
Usiponitafuta mimi nakuja.
Baridi basi.
Sio kinyonge.
Poa. Vipi?
Ndio kumbe tupate hata hela mwanangu, tutajiriki. Kwa sababu yako watu unaofahamiana nao hao.
Babu, kuna vitu vingine vina faida. Huyu mimi nilitaka tumtumie kwenye ule mchongo.
Faida wapi mimi ninoxia mwanangu, watu gani wanafahamiana nao mwanangu wewe?
Shati la kwanza lingemfaa, sema ndio hivyo tu.
Ah, yaani ndio maana tutajiriki mwanangu, unafeli. Watu gani wakufahamiana nao wewe?
Baridi tuondoke basi. Baridi tuondoke. Mimi timu yenyewe na masharti nayo bwana.
Ah, unafeli bwana. Ah.
Baridi tuanze tu basi, sio muda kugombana.
Watu gani wakujuana nao?
Hatimaye leo nimekuona. Sikutegemea kama ungekuja mazingira kama haya kuonana na mimi.
Mwenyewe nimefurahi mpenzi.
Afu leo umependeza aisee.
Asante. Na wewe unanunulia basi.
Kuhusu hilo usiwaze mpenzi. Afu sikia, unajua yani wewe ni mtoto fulani amazing sana. Yaani Mungu wakati anakuumba yani hakuwa na haraka haraka nyingi. Alafu ungechelewa ungekuwa malaika wewe.
Kweli.
Nakupenda.
Sio kunichanganya huku jamani.
Ila usiwaze. Unajua mimi nipo kwa ajili yako.
Sawa mpenzi, nakukubali.
Basi. Ndio maana nakupenda.
Mary.
Baby. Huyu naye nani?
Wewe naye vipi? Kusoma unajua hata picha uone au? Achana naye bwana.
Okay.
Mary. Mimi nakuita.
Okay, baby. Mimi ngoja nikuache kwa sababu kuna mambo bado naenda kumalizia, afu nitakucheki basi.
Ah.
Nakupenda. Bye.
Ushaanza kumekucha. Wewe kusoma unajua hata picha uone au? Mbona nichanganya maana mimi sikupendi maana uelewi. Haya. Wewe unanihudumia mimi wewe? Mbona nichanganya jamani? Wewe mbona uelewi? Wewe una hela wewe? Nimesemaje? Sikupendi, sikutaki. Nisha move on mimi na wewe basi. Uelewe basi. Mbona yani natamani. Yaani si nikufanyaje wewe? Wewe. Wewe. Nimesema sikupendi, sikutaki. Sikutaki kabisa. Niache. Wewe una hela? Una hela kunitunza mimi? Sasa sikia. Kama mapenzi yalikuwa mwanzo. Wewe na mimi nakupigia? Simu zako mimi napokea.
Nimesha move on, sikutaki. Uelewe baba. Ushanielewa sijui? Nishakwambia sikupendi, sikutaki. Mapenzi yalikuwa mwanzo. Acha kuning'ang'ania, sikutaki.
Mele, najua sawa. Sina hela. Sikupi kwa wakati. Ila natafuta kwa ajili yako. Ndio unanifanyia nini hivi? Eti wewe unipendi na wala unihitaji. Mele, mimi nakupenda. Sawa, sina kitu lakini nipende na mimi. Leo hii nalia kwa ajili yako kwa sababu na mapenzi ya dhati na wewe. Leo kunifanyia mimi hivi. Asante. Mungu atanilipa. Na kama ungekuwa unipendi, ungeniambia mapema. Sawa. Ila tambona niumiza. Unaumiza moyo wangu. Mimi naisema na wewe.
Waking'ang'a umemaliza? Asemaje? Na namba yangu futa. Umeelewa?
Mila. Mbona nikwangua hivyo?
Maana una uguu umezidi. Kama
Una unavyokuangua vile kama kisiki, kumbe kichwa cha mtu bwana.
mwanamke wa kidigo kule.
Anafanya vizuri bwana. Wa Abduli we. Mbona jana umenidanganya?
Mama, jana sikupata, leo nikipata nitaleta.
Yaani mimi unanifanya kama bwege, si ndio? Wewe hutaki kutoa hela yoyote, unataka kuja kula tu hapa. Maana yake nini? Yaani msaada wako Abduli wewe wakati yaani wewe hutaki kunisaidia chochote, hela zako unapeleka kwa mashangazi, eh? Yaani una hela kwamba watu mama nimsaidie hela mdogo wangu ya shule, wala madaftari wala nini, eh? Mitihani mimi, muha akija ni mimi, vikoba vikija ni mimi. Hata kunionea huruma unionei. Yaani unatakiwa ujiongeze wewe kama mtoto wa kiume. Umeona? Yaani wewe kila kitu wewe ufanyiwe tu. Utanisaidia lini wewe Abduli? Afu mimi naongea Abduli unaondoka. Mtoto una adabu mshenzi wewe.
Mama basi we mama eh.
Bwana kazidi kakako kama mzigo bwana.
Mbona mwana mwenyewe nguo zake anazivaa, hana hata hela.
Ah, kazidi babu eh. Mtoto gani asomsaidia mama yake?
Mama mwache basi.
Ah, nimwache nini?
Ah.
Simwachi. Namsema masaa 24.
Wami. Wami.
Oh, nani?
So nani bwana Duli hapa?
Swahili bwana. Dole, vipi?
Ah, fresh.
Nimechoka unajua nimelala mwanangu.
Wenzetu basi. Wapi vipi? Si kwa mganga?
Sasa mimi naendaje kwa mganga mwanangu? Mpaka sasa hivi sijajua nichague shati gani. Kama tuenzetu kesho.
Kesho vipi wewe twende bwana, mimi nishajua nachagua nini.
Wewe utachukua shati gani?
Mimi nishajua cha kuchagua, wewe twende.
Kama tuenzetu kesho, na mimi nifikirie kidogo.
Twende bwana, wenzetu.
Mwanangu una mapepe kweli mshikaji wangu.
Wewe twende.
Wewe unachagua nini?
Wewe twende.
Mwanangu. Sasa tujiandaa basi nitakuwa chochote.
Kwa hiyo nyewe vijana mmechagua sharti gani?
Shati namba 2.
Duli.
Niache.
Sharti namba 2 ni kutoa kafara ya damu.
Kwa hiyo wewe umechagua sharti gani? Wewe umechagua sharti gani?
Ah, mimi bado nafikiria bwana. Bado sijapata chaguo bado.
Eh? Toka! Nimesema toka!
Haina shida. Lakini Duli, kuwa makini na hilo chaguo ulilochagua.
Nimekwambia toka! Sharti namba 2 ni kumwaga damu kwa mtu unayempenda.
Nakupenda sana Mary. Nimezurura sana, nimehangaika sana. Kumbe nilikuwa natafuta kitu, kitu chenyewe ndio wewe.
Naahidi mpenzi wangu, sitokuacha hata kidogo.
Katika utajiri huu kuna sharti moja ambalo hutakiwi kulia, na ukilia utakuwa umevunja masharti. Je, kijana wewe upo tayari?
Ndiyo, nipo tayari.
Basi njoo nikufanyie dawa.
Tatizo mwanangu Duli, unapenda sana kukurupuka.
Sio kukurupuka Romi. Tatizo la mimi nilimpenda sana mwanangu. Mwache afe tu.
Lakini sawa. Kama kifo chake kinatujia utajiri, basi tumwache afe tu. Sasa akifa tutapata mihela yetu fresh, maisha yanaendelea.
Alafu mganga masharti aliyotoa yenyewe marahisi yale. Yaani mimi nisilie maishani mwangu kote.
Ah. Sasa mwanangu sasa tunaenda kuchukua lini sasa?
Kasema nirudi kesho.
Eh? Tulia mwanangu, usilie sasa. Oh, mwanangu, kwani ukilia unaharibu mchongo wote babu. Tulia basi. Babu, kausha basi, usilie babu. Jikaze. Jikaze sasa mwanangu. Usilie, utaharibu masharti, utaharibu kila kitu mwanangu. Umesikia? Sharti lilikuwa hilo hapo. Si ushaliweza? Turudi tukachukua hela zetu sasa.
Amesema turudi kesho. Hem, twende nyumbani bwana.
Baridi. Usilie sasa mwanangu.
Mama,
Mama, mama, mama, kwa nini mama umeniacha mimi? Kwa nini? Mama we, mama mbona umeniacha mimi mwanao? Mimi nitabaki na nani? Mama rudi. Mama, mama rudi. Mama usiniache. Mama mimi bado nakupenda mama. Mama, mama usiniache nakuomba. Mama, mama, mama.
Mama! Mama! Amefanyaje?
Amedondoka, mimi nashangaa tu amedondoka.
Mama!
Mama.
Mama! Mama kadondoka?
Eh, amedondoka.
Mama!
Mama.
Ai! Mama! Mama!
Mama.
Kadondoka?
Eh, hata wewe miala.
Mama! Mama! Mama amka!
Mama, amka mama.
Mama!
Usituache mama.
Mama! Mama! Mama!
Mama.
Mama!
Mama.
Mama!
Mama. Mama usituache mama.
Umelia?
Mama usiniache. Mama.
Budi budi sofaraka, taratibu taratibu, santa santa. Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo, nimekwambia ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Umetaka mwenyewe masharti ya kutoa damu. Sasa mbona unachagua? Nakwambia ishia hapo hapo. Sasa mbona unachagua mimi? Umechagua mwenyewe na siwezi nikamrudisha mama yako. Nimekwambia ishia hapo hapo. Umechagua mwenyewe mizimu. Ishia hapo hapo. Umetaka mwenyewe masharti ya damu, sasa unalia nini? Na umekosea masharti, kwa nini sasa ulie? Unalia nini? Siwezi kukusaidia. Nakwambia toka. Umekosea masharti. Kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Nakwambia toka. Toka! Nakwambia toka. Toka! Toka!
Kaka,
No?
njaa inauma.
Njaa uma. Chukua hii 500 kanunue mihogo pale kwa bibi ya shule.
Na wewe?
Usijali mdogo wangu. Wewe kanunue mihogo.
Duli mtaalamu. Naona umepoa. Fresh harakati.
Fresh.
Vipi Duli?
Ah, fresh tu.
Hivi una mpango gani
Kuhusu nini?
kuhusu kile tulichokianzisha?
Siwezi kuendelea na mambo ya kipuuzi haya. Siwezi kuendelea na mipango yako ya kijinga. Imefanya mpaka nimpoteze mama yangu mzazi.
Duli, ule sio mpango wa kijinga wala sio tamaa za kijinga. Ila wewe usingevunja masharti, sasa ungekuwa na pesa, usingekuwa na maisha hayo Duli. Wewe ni uzembe wako ule.
Kwa hiyo una mpango gani?
Okay. Hilo ndio uliacha. Mpango wangu mimi sasa hizi tutoke turudi tena kwa chifu. Kwa sababu yeye ndo alotuunganisha kwa yule mganga. Sio mwanzo wa kulaumiana Duli. Twende kwa chifu.
Okay, basi twende.
Ndio.
Vijana, nimepokea maombi yenu kutoka kwa chifu na mimi nimekubali kuwasamehe, ila wewe masharti yako ni yale yale, ila wewe sharti lako ni hili moja,
Sharti lipi?
ufanye mapenzi na ndugu yako wa damu, tena awe bikira. Na tena ukishamaliza kufanya mapenzi, hilo shuka ulilete hapa.
Hamna kitu kama siwezi mimi.
Toka!
Ha?
Nimekwambia toka! Nimesema toka! Kijana, Umechagua sharti gani?
Mimi kwa nilivyoona na nilivyochagua ya masharti, nimechagua sharti namba 3.
Sharti namba 3 ni kulala na maiti makaburini,
Ndio mganga. Ndio. Ndio.
na tena ufanye naye mapenzi.
Mimi nimekubali.
Kijana, utakuwa tajiri mkubwa sana, ila kuna sharti hili moja.
Sawa. Ndio.
Kila Alhamisi unatakiwa ulale makaburini. Upo tayari?
Nimekubali ndio.
Basi njoo nikufanyie dawa.
Kumbe upo hapo. Nenda kule na mlango uko wazi, mtu wenyewe haupo naita wewe. Sasa mbona mwanangu muondoka hata kuaga? Haujaniaga kabisa nageuka nyuma mtu.
Yaani mimi siwezi kufanya mapenzi na mdogo wangu. Uone kama ni laana hiyo? Yaani nifanye mapenzi na yaani mdogo wangu mimi nifanye naye mapenzi. Uone kama ni laana, hata kesho Mungu anaenda kumueleza nini? Eh?
Duli. Yaani leo ndo nimeamini kwamba pesa zinaendeshwa na ushetani. Aidha ushoga ama makafara.
Yaani hata sijui kwa mama yangu anaendeleaje.
Pole sana rafiki yangu. Lakini mimi mwenzako nimechagua sharti la 3.
Kwenda kulala na maiti?
Nimeambiwa nianze leo. Vipi, utanisindikiza?
Vipi? Umeua au? Umemaliza?
Ah, mwanangu nimeshindwa kabisa.
Chai nini sasa?
Wewe. Maiti inanuka kinoma mwanangu. Ah. Mwanangu siwezi. Mara kwanza kaisogelea mwanangu. Kaifungua shuka. Ikatoka harufu kali kinoma mwanangu. Nikajikaza nikarudi mara ya pili.
Nikaisaula mwanangu. Kile kivutia hisia wapi? Nikachukua simu mwanangu kaangalia mambo yetu. Kila nikichezesha mwanangu, mizukanyia hata ipande.
Aya. Kwa hiyo sasa
Nimesha nimefeli mwanangu. Hapa si tuchague shaiti gani mwanangu? Hii ngoma ngumu mwanangu.
Ngoma inogi ile.
Nimeangalia mpaka mambo yetu lakini wapi?
Vipi nikubebe au?
Tuingie mtaani kwanza.
Tuenzetu basi.
Mimi naona bora turudi kwa mganga.
Mimi sipo tayari kufanya upuuzi. Mimi sipo tayari kabisa kufanya ujinga mwanangu.
Sasa Duli, unavyofikiria kwa karine ya sasa hivi, wewe unavyozidi kumchunga chunga huyo mtoto wa kike, lakini watu watapita naye. Wewe hata kama ukigomea ukimchunga chunga, lakini watu watapita naye. Bora uanze naye mwenyewe. Unafanya naye kitu afu kwa faida utapata mpaka mihela. Kuliko unavyofikiria kama wewe hivyo. Mwishoni ataenda huko atadanga, atafanya vitu na wauni, atakuletea mimba hapo ule mtoto bila baba. Halafu kingine, unajisikiaje kuwa chanzo cha kifo cha mama yako alafu hata pesa zenyewe hujazipata? Fikiria vizuri. Mimi naondoka naenda kufanya maamuzi yangu. Nikija kufanikiwa huko, akili kichwani mwako ndugu yangu.
Hamna kisura, nisikilize shoga yangu. Hawezi kumpa uadmini Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole anachamba, sijui umeelewa? Yaani bora angempa James Delicious, mpole, tunamcontrol. Ah, mimi nitaongea na Mashalavu, haiwezekani kabisa. Sawa, lakini haiwezekani.
Anko T.
Ngoja uone naongea na watu wa maana kwanza. Shoga yangu. Hamna mpuzi mmoja. Kwa hiyo umesikia sasa napokuambia? Mi wazo lazima nilifikishe. Sijui umeona? Haiwezekani. Mi tutaongea vizuri baadaye. Mambo ya kuvaa kigodoro ya nini shoga yangu?
Anko T, achana nao bwana.
Kigodoro cha kazi gani? Unavaa kigodoro mtu ukienda chumbani ukivua kama umekanyaga na treni. Sijui umeona? Mi naenda kufanya surgery.
Hamna shughuli kabisa.
Na danga langu hilo moja likitiki, nafanya surgery. Yaani Boburiski yenyewe haingii ndani.
Oh, Anko T.
Hilo wewe.
Anko T, nisikize basi. Dharau hizo bwana.
Umenunulia bando. Hem, tulia. Nakwambia hilo zigo nitalolieka Nicole akasome. Nitakupigia baadaye. Ngoja kwanza baadaye. Sawa. Wewe mtu anaongea na simu unatulia. Unanipa kula eh.
Watu wa maana mnaongea vitu vya kijinga tu hapo rafiki yangu muda wote.
Vipi unataka huduma?
Sikize kwanza.
Haya, ongea na kusikiliza.
Hivi Anko T. Nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi michezo mnayofanya haumii?
Wewe mbona unanichekesha? Unataka kuleft au?
Bana. Mimi nimekuuliza.
Wewe unataka kujoin unasema tu. Form zipo, tuna kujoin, tuna maadmini wetu. Wapo wazinduaji, ndo kama mara yako ya kwanza wanakuleftisha, una left kweli kweli.
Mimi nimekuuliza tu haumii. Sasa maneno mengi ya nini?
We ingekuwa tunaumia tungekuwa tunafanya. Sisi kama unataka kujoin tuna chama chetu. Form zipo ndani, nakupa form unajaza. Wewe naye ushinda hata kujiongeza.
Wewe nisikilize. Mimi nimekuuliza tu.
Sitaki maneno mengi, umeelewa? Nimekuuliza tu, nimekuuliza tu.
Eh, hatuumii.
Basi poa.
Sasa unaenda wapi?
Hamna, nenda nikuulize hilo.
Naona umechoka kutoa sasampa. Wewe shunu.
Jamila. Rudi ndani na mazungumzo nawe.
Evuruzo onye ọzọ jikọnọ gadeke nkụ jikọnọ. Mimono wabo banyo na mwiwekwego mbo gbulego. Kpando ọnwụ gburu wenu bo gbulego. Wenu bo gbulego. Wenu bo gbulego. N'ụwa bụ onye nọ nwa obere ala. Aja. Evuruzo onye ọzọ jikọnọ gadeke nkụ jikọnọ. Mimono wabo banyo na mwiwekwego mbo gbulego. Kpando ọnwụ gburu wenu bo gbulego. Wenu bo gbulego. Wenu bo gbulego. N'ụwa bụ onye nọ nwa obere ala. Aja.